Ifikapo mchana na asubuhi, iwe giza iwe jioni, kila wakati binadamu anakutana na changamoto nyingi sana. Jiulize, ni wakati gani ambao binadamu atafanana na mimea au maji au kitu chochote ambacho humea tu bila kuhangaika kutafuta au kuhemea riziki? Safari ya mwanadamu imejawa na changamoto nyingi sana. Wengine kutafuta riziki yao lazima wahemee kwenye shida, na wengine wanapitia katika raha, na wengine hupitia katika vilio na mateso kufikia starehe wanazozifikia. Tuko bado tunaitazama safari ya mwanamke jasiri ambaye anajihusisha na biashara ya mama lishe.
Kwa hiyo changamoto zipo kwa kwenye kazi ya mama lishe nyingi sana. Mwingine anakula chakula akishaona kimebaki kidogo anaweka nje.
Mm-mm.
Anakwambia chakula chako kina wadudu, mimi siwezi kutoa hela.
Mwanamke huyu anabeba watoto watano ambao wako mikononi mwake. Mmoja alimpoteza. Unajua alimpoteza kwa nini?
Sikukaa sana kwenye hiyo nyumba, mtoto akawa amefariki.
Chozi la mama ntilie linakuhusu hata wewe. Ukiangalia kushoto na kulia, giza nalo linamtamani.
Watu wakaniambia nenda kwa mganga fulani, nikaanza kubeba mtoto.
Mwanga wa imani ungali bado moyoni mwake umesalia.
Nikasema Mungu asante, kwa sababu nimekuja kwa imani, atapona tu.
Ungana nasi kutazama safari mpya na safari inayoendelea juu ya mama yetu jasiri.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.
Mtoto anazidi kuumwa, mtoto huyu anaumwa nini? Sasa nahangaika, nanunua mpaka dawa za malaria nampa. Nasema ba itamsaidia, hakuna. Naangalia dawa hii itamsaidia, hakuna. Nikasema hapa sasa niingie tena mambo mengine. Watu wengine wakasema wewe mpeleke kwa Mandondo Tanga. Nikambeba mtoto wangu yule, nikauza kokoto zangu nikampeleka kwa Mandondo Tanga, nikabeba watoto wangu wote. Maana yule mzee nikawa nimebahatika kuzaa naye huyo mtoto au wa mapacha, nikabahatika tena kuzaa naye mtoto mwingine tena wa kiume kwa mwaka 2002. Nikamwambia Zakaria, wote twendeni Tanga kwa Mandondo. Kafika kule Tanga kwa Mandondo, akasema Mandondo alisha kufaga siku nyingi, wako ndugu zake tu wanasaidia saidia hapo. Tukalala pale, watoto wakapata dawa pale, kinga nini. Karudi. Kurudi hali ile ile mtoto anaendelea kuumwa. Nikasema sasa hapa nafanyaje mama Kurwa, mbona nazidi kuchanganyikiwa? Baba Duli, nikaanza kumuuliza Baba Kurwa, huyu mtoto nini kwani kinasumbua? Akasema huwezi kujua. Nikasema Mungu wangu, hapa mimi nafanya nini huyu mtoto, hali inazidi kuumwa.
Na wakati hayo yote yanatokea, mumeo alikuwa haonyeshi dalili ya kushughulika kama mwanaume mwingine
Ashughuliki na kitu chochote. Ashughuliki na kitu chochote. Anasema kama ni homa, hii hapa hela hata shilingi 5,000 au 10,000 wewe mpeleke tu hospitali, kwa sababu mimi unajua mimi nafanya kazi za usiku. Asubuhi inabidi mimi nilale. Asubuhi inabidi mimi nilale.
Mhm.
Sasa baba hapo tena nikawa napata vishawishi, kila mtu akawa anaongea na lake, kila mtu akawa anaongea na lake. Watu wakaniambia nenda kwa mganga fulani, nikaanza kubeba mtoto. Naenda kwa mganga. Kufika kwa mganga anamwangalia akasema, huyu mtoto baba yake alienda kutafuta utajiri. Tayari huyu mtoto ameshamchukua. Hapo wewe unahangaika na kivuli, lakini mtoto alishachukuliwa siku nyingi. Nikasema Mungu, hivi ni kweli? Naona kama hata sielewi. Ni kweli? Nikasema hapana. Na kama mwingine ananiambia kuna mganga tena sehemu fulani. Nabeba mtoto tena naenda tena kwa mganga mwingine. Ukifika kule anakuambia huyu mtoto mume wako unaoishi naye ameshawishiwa na watu, anamwambia anataka kupata utajiri. Sasa nataka kupata utajiri niwapatie kwa mtoto wangu. Sasa mimi nilikuwa ni mpole sana, yule mzee alikuwa ananiburuza, nikisema niongee niwe mkali ananipiga sana.
Pole sana.
Nikasema hapana. Sasa roho inaniuma sana. Kazi zangu mlimani huko kugonga mawe zimesimama. Nakaa nauguza mtoto. Mtoto yule nilimuuguza miaka miwili na nusu.
Pole sana.
Miaka miwili na nusu.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Huyo mtoto itakuwa manake alipo sitakuwa mwaka gani ambao alikuwa amefariki huyo mtoto. Maana imekuwa muda hata kumbukumbu tena imenipotea.
Tuishie hapo, najua itakumbusha mambo mengine basi.
Maana hata kumbukumbu tena sikuwahi tena kuandika tena. Maana mwenzake sasa hivi ni mwaka 99.
Mm.
Umesikia baba?
Mm.
Hao watoto walizaliwa mwaka 99.
Mm.
Kwa hiyo mpaka amefariki akiwa yuko darasa la 4.
Mm.
Maana watoto wa kike wanaanza miaka 6 darasa la kwanza.
Mm.
Kwa mpaka anafariki darasa la 4, anafariki darasa la 4 ndio alianza kuumwa darasa la 4, darasa la 5, darasa la 6.
Mm.
Karibia naingia la saba, miaka 2.5 ndo akawa amefariki yule mtoto. Kwa hiyo baadaye sasa yani nikawa nimebadilika baada ya mtoto yule kuanza kuumwa sana, hata kuamka akawa haamki, kula akawa hali. Nikasema hapana. Sasa nikawa naanza sasa mimi kumuuliza yule mzee. Nikawa namuita, "Baba Kurwa njoo." Anakuja. Hivi leo umeingia ndani umemwangalia mtoto? Nasema hapana, mimi sijaingia kwenda kumwangalia. Basi ingia nenda kamwangalie. Anaingia nenda namwangalia, anatoka nje. Mwambie hali yake unaionaje sasa hivi? Anasema hali yake sio nzuri. Sasa hivi wewe unasemaje? Sasa niseme nini? Mtoto anaumwa, kuhangaika unahangaika, nakupa nauli uende kanisani, nakupa nauli umpeleke hospitali. Mimi tena sijui mengine.
Na uliwahi kumuuliza?
Namuuliza. Naambia sasa sikia nikwambie. Ujue katika maisha inatakiwa lenu liwe hili moja. Nikamwambia ni ndege unaona wanaoruka wanafanana, wanakaa mti mmoja na wanakaa zizi hili moja. Kwa hiyo wewe inabidi ukae chini unieleze, mke wangu inatakiwa tufanye kitu fulani.
Ndio wanaume.
Namwambia mwanaume inabidi ukae uniambie tufanye kitu fulani. Lakini kama wewe tu unaamua wewe kwa akili zako za kibinadamu. Sasa mimi nakwambia ukitaka kuona mziki wangu usubiri mtoto akishapotea ndio utanijua vizuri tu. Nikamwambia utanijua vizuri. Akasema utanifanya nini? Utanifanya nini? Nikamwambia utajulikana siku hiyo hiyo. Yaani sasa nikawa nimebadilika kabisa, yani nikawa kama yani nikabadilika, roho ikawa inaniuma inaniuma, nasema sasa huyu bora sijui angefanyaje, simuelewi, naona ananichanganyishia habari sana.
Uchungu wa mtoto.
Nikasema ananichanganyishia habari huyu mwanaume. Sasa kila akirudi kutoka kazini yuko busy na mambo yake tu nje anapika pika. Umeingia kumuona mtoto? Nasema sijaingia. Ambaye ingia basi. Au usinilazimisha. Ingia uende ukamuone mtoto. Anasema usinilazimisha. Nikamwambia leo utaingia. Nasema siingii. Naambia ingia ndani kamuone mtoto. Anasema siingii. Ah, haya. Akawa amekaa siku hiyo anafanya shughuli zake mwenyewe. Nikasema hujanijua, nimeinjika maji ya kumuogeshea mtoto. Maji ya moto haya. Nimeinjika kumuogesha mtoto, yana vuguvugu tu. Sasa yeye kama amekaa anapika. Mimi naongea naambia sasa hivi wewe umetoka umerudi kutoka kazini, huna muda kuangalia mtoto. Wewe una muda wa kufanya nini? Wa kupika. Nikasema leo upiki. Akasema napika. Kwani wewe unayewika humu kwenye nyumba yangu wewe ni nani? Nikasema wewe hapa sio pako. Hapa ni kwangu. Sababu nilikushauri mapema tutafute kule kuna sehemu inauzwa, ulikataa. Nilinunua mimi. Kwa hiyo hapa ni pangu. Akasema hapana, kama unasema ni pako unajidanganya. Mimi zile karatasi nishazigeuza siku nyingi. Karatasi zile ulizoandikisha hapa, mimi nimeshaandikisha kule serikali za mitaa karatasi zingine, hapa sio pako. Ni pa kwangu. Akasema basi sawa, tutaona leo. Basi yule baba akaendelea kupika. Babangu niliingia ndani, nilitoka na sturi. Nilitoka na sturi. Nikamwambia ondoka, toka nje. Akasema stoki. Akasema toka nje, stoki. Babangu nilimpiga na ile stuli, ile baba akaanguka chini. Piga na ile stuli, nikapiga na ile stuli, piga na ile stuli, akaanza kupiga mayowe, majirani wakaja. Wakasema mama Zawadi, leo umefikia hatua ya kumpiga huyu mzee. Kila siku tunasikia kelele anakupiga wewe. Leo umempiga huyu mzee. Nikasema ninampiga na uchungu. Mtoto wangu anaumwa, anateseka, afu ajali kumwangalia mtoto. Yeye akirudi yuko busy na kupika.
Na ulifanikiwa kumuuliza kuhusu kwenda kwa mganga?
Kumuuliza kufanikiwa
Kana kwamba taarifa zinaonekana huyu mtoto wewe ndio umemzuri.
Nilimwambia nikamwambia wewe mbona mimi nikienda kule kwa waganga mbona wewe hutaki kwenda? Nikienda mimi kwa waganga mbona wewe hutaki kwenda? Na nakwambia kama una jambo la aina yoyote unalotaka kulifanya, nishirikishe. Kama unataka kumuondoa huyu mtoto wewe nishirikishe. Ukinishirikisha mimi haina shida. Ila nataka tu ukubali useme ndio. Kusema ndio basi mambo yatakuwa mazuri. Ina maana mimi nilikuwa namwambia vile, nataka nijue kweli yeye akili yake kweli.
Akili yake.
Maana kila nako kwenda unasema yeye ndio huyo mzee. Sasa nataka nijue kweli ni yeye. Sasa wewe niambie tu. Kwa sababu sisi tumepata watoto. Ukitaka kutoka kimaisha labda umtoe mtoto ndio tunaweza kufanikiwa. Kama kuna mtu alikwambia atakuwa hajakudanganya. Wewe niambie tu kama ni hivyo basi. Unaona tunakaa nyumba hii ya udongo. Nataka tuishi katika nyumba nzuri. Tutaishije? Labda amekushauri umtoe mtoto ili tupate kuishi nyumba nzuri. Maisha mazuri kila mtu anayatamani. Hebu wewe niambie tu ndio. Ukiniambia ndio mimi basi tunaishi vizuri tu. Yaani niko kwenye mitego. Aniambie tu kama ndio afu tuanze varangati. Lakini yule mzee alijua akili yangu. Akasema hapana mimi sijui. Nikamwambia utajua tu siku moja. Nikamwambia utajua. Yaani kila ninakokwenda unasema ni mzee wako. Kila unakokwenda unasema ni baba yake kamtoa. Kila unakokwenda baba yake kamtoa. Na hapo unapotembea utembei na mtoto. Akasema basi baba ilifikia hatua mpaka yule mtoto miaka 2.5 ilifika mwezi wa 6 huo, sijui kwa mwaka ya elfu ngapi, maana sikuweza kunakili, sikuweza kuandika kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo mtoto yule akawa amefariki. Lakini nikawa tayari hapo nimeshatoka kwake.
Nimeshatoka kwake siku hiyo nilompiga siku hiyo hiyo. Nikaenda kutafuta sehemu ya kuishi.
Ukatelekeza na yale mazingira ukaya.
Ehe, yale mazingira nikaacha. Nikatoka tu na yule mtoto wangu nikambeba mgongoni, maana ni mkubwa. Nikambeba mgongoni, nilipomaliza kumbeba mgongoni mtoto wangu, nikapata sehemu tena, nikaanza tena mazingira tena ya kutandika chini. Kule maana alikataa kutoka kitu chochote kilikatazwa. Nikaanza tena kutandika chini, nikaanza tena kuishi na yule mgonjwa, na nilipotoka tena watoto wangu wote wakanifuata. Kwa hiyo kule nilikuwa na watoto wawili, kuja tena huku nako nikawa tena nimeongeza watoto watatu, maana mapacha na yule wakawa watatu. Kwa hiyo wote nikawa naishi nao kwenye chumba hiki kimoja. Kwa hiyo nikaishi hapo, mtoto wangu sikukaa sana kwenye hiyo nyumba, mtoto akawa amefariki. Sasa alipofariki tu yule mtoto, hata nusu saa haijapita akawa ameingia yule mzee na wazee wenzake wakawa wamekuja kuchukua mwili wa mtoto.
Unaangalia Road to Road Africa.
Hii ni SEETHEAFRICANTV.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.